Kifo cha mwanamuziki nguli wa miondoko ya hip hop DMX kimewagusa watu wengi duniani. Wapo waliokuwa wanamfahamu wakati anaanza muziki, pia wapo watakaomfahamu sasa baada ya kifo chake. Chanzo cha kifo chake ni mshtuko wa moyo, taarifa iliyotolewa na kituo cha habari cha ABC New York Station. Japo taarifa za awali kabla ya kifo chake zilikuwa zinaeleza amelazwa akiwa mahututi kutokana na matumizi ya kupitiliza ya dawa za kulevya. Karibu sana mtazamaji, ninayekusogezea stori hii ni mimi Great Lambo kutoka hapa Fasihi Media House, thamani ya mtaa, na kipindi chetu hewani ni Beyond It.
Fasihi Beyond It.
Mnamo Disemba 18 mwaka 1970, New York huko, mji wa nne kwa idadi ya watu nchini Marekani, alizaliwa Earl Simmons. Wengi tunamfahamu kama DMX. Kila kitu kuhusu DMX kilikuwa na uzito, kuanzia muonekano wake wenye mwili wa misuli, tattoo, sauti nzito ya kubweka kama mbwa mkali. Baada ya kufa Tupac na Notorious B.I.G., DMX alibaki kama mfalme wa hip hop ngumu. DMX alikuwa na upekee katika uandishi wake na namna anawasilisha muziki wake uliochanganyika na mistari ya kiroho, na dakika moja ijayo anaimba kuhusu maisha ya mtaa. Hii ndiyo ilimfanya awe wa kipekee kiasi cha kuandika historia ya kuwa msanii wa kwanza wa hip hop na albamu yake kushika namba 1 katika chati za Billboard. DMX kama walivyo wasanii wengine wa hip hop wenye asili za Afrika, ameishi maisha ya shida na mahangaiko ya kila namna. Hii ilimfanya kuwa mtata na kuishi kwa wizi na kupora. Jina la DMX alijipa mwenyewe alipokuwa akifanya mitindo huru. Najua unajiuliza DMX linamaanisha nini, ila kirefu cha DMX ni Digital Drum Machine. Kabla ya kuanza kurapu, DMX alikuwa DJ na human beatbox, yani mtu anayetengeneza midundo kwa kutumia mdomo. Sasa leo katika Beyond It imekuandalia makala hii kuelezea maisha ya watu maarufu na hasa wanamuziki na namna gani hupelekea kuingia kwenye majanga ya uraibu wa dawa za kulevya. Mara nyingi vifo vya watu maarufu vinakuwa na utata sana na hugusa hisia za watu wengi kutokana na mapenzi na kuvutiwa na kazi au shughuli walizokuwa wakifanya kipindi cha uhai wao. 50 Cent ambaye ni mwanamuziki mkongwe wa hip hop nchini Marekani, katika kitabu chake cha Hustle Harder, Hustle Smarter ameandika, alipoanza kupata umaarufu na pesa, mtazamo wa watu juu yake ulibadilika na kuanza kumwona kama sio binadamu tena, kiasi cha kuhisi ukimkata kwa kisu hawezi kutoka damu. Sawia kabisa, wala hili halipingiki. Na hii ni kwa sababu mara nyingi watu maarufu huhisiwa kama hawana matatizo na maisha yao ni ya furaha muda wote kutokana na kile wanachokionyesha kwa mashabiki zao. Hata ikitokea wanapitia nyakati ngumu, hawapewi nafasi ya kusikilizwa na kueleza changamoto zao kihisia wanazokumbana nazo, kwa sababu ukiwa maarufu na pesa, tafsiri iliyopo ni kwamba hauna shida au tatizo lolote. Mtazamo huu umewaangamiza watu maarufu wengi duniani, DMX akiwa kama mfano. Kwenye moja kati ya mahojiano aliyofanya mwaka jana na nguli wa muziki wa hip hop Talib Kweli katika kipindi chake cha People's Party, alilia na kuelezea tatizo lake la uraibu wa madawa za kulevya lilisababishwa na mtu wake wa karibu akiwa na miaka 14, na alipewa msokoto wa bangi uliochanganywa na madawa ya kulevya. Sehemu nyingine anasema wazi, nilijifunza kupambana na vitu vinavyoniumiza, nilikuwa sina mtu wa kuongea naye. Kwa maisha ya mtaa, mtoto wa kiume kulia na kuonesha udhaifu wako inaonekana ni unyonge.
Financial literacy is so important. I think labels, when they sign new artists, they should put their artists in financial literacy classes. That would be amazing, because then not only are you setting your artists up to make money, like to do well, but to make money living forever.
That would be.
But they don't care about that, because all they care about is them making money off of the artist.
And last long. Right.
But if you had a label that did that, man, that's saving an artist's life, because rap does not last forever unless you're Drake.
It don't.
Mifano mingine imetokea hapa hapa kwa baadhi ya wasanii wetu wa Tanzania wanaoteseka na tatizo kama la DMX na wengine tumepoteza katika mazingira haya haya. Mara nyingi hali hii ikiwatokea wasanii wetu pendwa, watu wanaowaongoza na kuwasimamia huficha haya matatizo na hawapewi msaada mpaka pale tatizo linapokuwa kubwa, na ikifikia hapo msanii anaachwa ahangaike mwenyewe na dunia ikijua kinachofuata ni kejeli na matusi.
Umaarufu na pesa ni baraka na laana kwa wakati mmoja. Wewe ndio una uamuzi wa kuchagua upande upi unaotaka. Watu wengi wanaamini wasanii wakubwa hasa wa nchi kama Marekani wanakuwa na timu kubwa inayowapa miongozo katika kazi zao na namna ya kuendesha maisha yao, mfano lebo inayomsimamia na mameneja. Ila ukweli ni kuwa management nyingi za wasanii wakubwa zipo kuhakikisha msanii anakamuliwa kipaji na nguvu zake kuitengenezea pesa kipindi cha umaarufu wake, kwa sababu wanajua umaarufu unapanda na kushuka. Ni kama maziwa yanavyokamuliwa kwa ng'ombe na mfugaji, na ikionekana ng'ombe ameanza kutoa idadi ndogo ya lita za maziwa anazohitaji, ng'ombe huchinjwa au kumuuza. Wasanii wanapoanza muziki wao wanakuwa na kipaji tu, ila hawana uelewa wa biashara ya muziki na usimamizi wa pesa wanazopata, na ghafla tu hupata pesa nyingi na kuanza kuishi maisha ya kifahari. Kutokuwa na elimu ya fedha hupelekea kushindwa kulipa madeni ya kodi au kutokuwa na uwekezaji wa baada ya umaarufu kupungua. Mfano mzuri ni msanii Lil Yachty. Aliweka wazi kuwa kuna umuhimu wa lebo kuanzisha utaratibu wa kuwapa elimu ya fedha wasanii wanaowasaini katika lebo zao, kwa sababu baada ya muda mfupi msanii akichoka na kupoteza umaarufu wake huanza kulalamika lebo zimewaibia au kuwafilisi, na hapo ndipo mwanzo wa matumizi ya madawa ya kulevya na unywaji wa pombe kupitiliza. Tuna mifano mingi pia kwenye hili, niwataje hapa, utanisaidia kuwataja hapo kwenye comment chini. Kifo cha DMX kinatakiwa kuwa sehemu ya kukumbushana na kuambiana madhaifu yake ili watu wajifunze, ila mara nyingi ukweli unafichwa na kinachotawala ni sifa tu, na watu wanaona ni kawaida. Kesho tunapoteza mwingine kwa mazingira haya haya. Mashabiki na wadau wa muziki tuna nafasi kubwa sana ya kuwapa faraja wasanii wetu wanapopitia nyakati ngumu, kwa sababu wasanii na watu maarufu nao ni binadamu kama sisi. Kuna ule msemo wa msanii ni kioo cha jamii, lakini tujiulize, hicho kioo kinapochafuka, sio wajibu wetu watazamaji kukisafisha ili tuendelee kujitazama vizuri? Basi kama ni ndio, mimi nimejaribu tu kukukumbusha wewe mdau wa muziki na burudani kucheza nafasi yako kuijenga sanaa yetu. Sala za DMX za kufoka zimefika tamati, ila tuliobaki tuendelee kuziheshimu na kuzienzi. Ulikuwa nami Grey Chilambo katika kipindi cha Beyond It kutokea hapa Fasihi Media House.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.